Masalu.
Mfinanga. Vipi? Unajua nimekuona kitambo sana unakimbia kimbia na huyu jamaa anakimbia nini? Nikaamua nikuzungukie hivi. Kwani kuna shida gani?
Kawaida tu. Hivi Masalu, mara ya mwisho sisi kulizungumzia lile shati tulisema tunaweza tukalipata Mbagala kwa shilingi ngapi ulisema?
Ile shati hilo nilikwambia kuanzia kwenye yani haliwezi kazidi 10,000. Ina kwenye 7,000, 8,000. Toli pande kagete.
Kwa umo kwenye 8,000 7,000.
Muno ila haliwezi kazidi 10,000. Shati yenyewe ilikuwa kama la mtumba tu lile na hongo aje kufunya haya nyingi.
Shika 10,000 hapo. Hapo ukikutana na madam mpe akanunue shati. Limeisha.
Akaya.
Asinichanganye.
Akaya. Toho mayo wanga goko.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura yo, Ashura kiuno, Ashura.
Mama bwana, mimi nimechoka bwana, imetofali mizito. Tumsubiri kaka aje kuitoa mwenyewe.
Unasemaje wewe? Hivi wewe mvivu sana, unapenda sana uvivu kutawalisha. Kila kitu kaka yako, maana yeye ndo aliyeumbiwa kufanya kazi ngumu. Si ndio? Njoo tubebe haya matofali. Uoni huwa unaharibika? Yatakuja kuangukia kwenye matofali, yatavunjika haya.
Ania tu kumpeperusha mtu aende mbali na nyumbani kwao.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
We Shehu Bwabwa, Shehu Bwabwa, unafanya nini hapo nyumbani kwangu?
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Nakuuliza wewe, hapo nyumbani kwangu unafanya nini?
We mama, mimi sio mjinga kama unavyonifikiria na wala sio mnyonge kihivyo. Unavyoamka na watoto wako hapa, mnaamka vizuri na mna amani. Wewe unajua naishi vipi na binti yangu? Sina kuuliza mama wewe. Ni jana tu mwanangu nimemwacha na binti yako, lakini mpaka leo hajafika nyumbani. Sijui kala wapi, sijui anakula nini. Lakini wewe unaishi vizuri kabisa na amani, si ndio? Sasa nasemaje? Usinichukulie unyonge, nimekuja kumpesha mwana mmoja hapa. Na utaona leo. Mwana mmoja anampeperusha leo. Usinichukulie poa kabisa yani. Yaani unakula vizuri, unaamka vizuri na watoto wako hapa fresh, lakini binti yangu mimi unamdharau. Sasa leo utaniona kama ni shehe au ni jirani. Tutaona.
Wewe unajivunia kwa vile mwanaume, mimi mwanamke. Sasa nitakuonyesha. Nina maziwa mawili, lakini tutaonyeshana. Ujue. Nitakuonyesha. Unasemaje? Nakuuliza unasemaje? Changa yako nimemwaga, majivu yako sijui kama uchawi sijui nini. Mimi nishamwaga. Unasemaje?
Mama, inabidi uwe na huruma kama mama. Inabidi uwe na moyo. Kama unavyomlinda binti yako yule, inabidi umlinde na binti yangu mimi. Kumbuka mwanao kafanya maovu, inabidi utulie. Ilikuwa ni swala la jana la kukaa chini mimi na wewe na kuongea na kumaliza, lakini hukutaka maelewano. Nakwambiaje, mwanao unampeperusha.
Umpeperushe mwanangu mimi? Eh? Mwanangu mimi umpeperushe wewe, utapeperuka mwenyewe.
Jamani, kwani kuna nini hapa? Nitongea ni poko nasikia makelele makelele tu. Kwani kipi mnacholumbana?
Mwanangu, huyu Shehu Bwabwa unayemwona hapa katoka kwao, amekuja hapa nyumbani. Muangalie hicho anachokifanya hapa nini?
Ha? Kwa kaja kufanya nini hapa?
Kaja kuroga huyu.
Kaja kuroga kikao.
Eh.
Sasa mtoto mbonaje?
Lolo. Walala.
Bwana mama, mimi sitaki kikao.
Wanjo hapa. Ala.
Changamka bwana, unakuwa kama mtoto wa ashura kiuno.
Tena hata sijachakachua. Aya, wanangu hapa mnasemaje? Huyo mwenye kazi Msheki Kijola amekuja hapa na mambo yake. Eh? Kweli?
Kwani mama kuweka vile moto kwenye kile kichungu ndo nini?
Kaja kuroga yule.
Kuroga?
Kumbe
Tuenda dada tumuonyeshe.
Wewe mama, wewe mama. Basi
nakwambia wewe usije huku. Wewe kwani huko nyumbani kwako? Kila siku tunakwambia usije.
Muone kwanza.
Uchawi tu.
Uchawi.
Hiyo uchawi.
Basi kama kuama utaama wewe. Utaama wewe. Hujaliona wewe busha dume.
Nina mind yule shehe yule.
Yule sheshe ubwabwa.
Shehe bwana ana ushehe gani?
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo.
Oya mwanangu jiwa eh. Sikiliza mwanangu, mimi muda wote natokea South Africa, we mpange tu mwanangu Hasani Mbekae hapo Kimo. Yaani mwanangu mimi natokea bila wasi. Oya, huku wenyewe mwanangu jua kali hapa eleweki mwanangu yani. Bongo. Ah, mwanangu Bongo bahati mbaya aloimbele nyimbo hajakosea. Upo nao hapo? Oya mwanangu. Oya.
I just got here. I'm looking for some bitches.
Bitch.
Afu nikachange hela. Sababu nini bwana, leta hela hiyo.
Yo. YD. Oya! Mnaleta mambo ya kishamba au sio? Mnafuga wezi? Oya, mimi ndo kichwa ududu. Kama huyu jamaa mnamficha pa mwizi, mimi mwenyewe mwizi kinyama yani. Siogopi. Yaani nikimtia mbaroni mwanangu namfirigisa mwenyewe. Washamba wakubwa nyinyi. La. Kanda wapi? Au nikatemua nile mimi?
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Karibu. Hey, wageni karibuni, ngoja nichukue mkeka nije kuwawekeni. Karibuni, karibuni sana wageni, karibuni. Hey, jamani karibuni. Karibuni sana.
Asante sana, asante sana. Mimi nimekuja hapa na jambo moja. Hili jambo linanitatiza sana, hasa kuhusu huyu mume wake yupo.
Mumewe hayupo, hajarudi. Ila baadaye atakuwepo.
Maana huyu binti amekuja kwangu pale, ana muda tu, sikutaka nimuulize, sababu huyu ni mwanangu, mtoto wa dada yangu, ni mwanangu, damu yangu. Kamwacha kidogo akae kae, afu nije nimuulize. Nikilimuuliza ananijibujibu vitu ambavyo sivielewi. Kabla moja kwa moja nije kwa mwile mwenzangu nikuulize, ili tupate mwafaka. Ndio maana nikakuuliza huyu mmewe yupo? Wewe unasema hayupo, si ndio hivyo? Ila sasa sielewi kuhusu huyu.
Mwile, ngoja nikwambie. Kama kuna maugomvi makubwa, eti kama labda kuna ugomvi hapa hamna. Kama vijineno vijineno tu ndani ya nyumba, mke na mume, hayo ni masuala ya kawaida. Ila ninachokushauri Mwile mwenzangu, msubiri mumewe atakaporudi, ukae naye uzungumze naye, basi kama kuna chochote kile au kuna lolote, basi atakuelezea. Au unaonaje hapo Mwile?
Sawa sawa, nimekuelewa mwile mwenzangu, nimekuelewa vizuri sana. Umenijibu kiungwana na kibusara, ila mimi nitakuja kufuatilia hili swala, sababu ni mke wa mtu, aweze kaja kwangu mikeoleolela tu, na kama kuna tatizo tulimaliza hili tatizo. Sawa, mimi naondoka zangu.
Haya, karibu.
Asante.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Mama, I get love for you, nipende tu ndo maana nakuita mabo. Okay, nisepa om gara flip pen kisha kukusaka kwa step 1 2. Siku zilizopita nilishawahi kumpata kwake nikadatika, kanitenda na kunitupa. Sitaki jirudie vile lilivyopita, lafu naye ukafata. Kuku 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 kuku. Unamjua ndege gani huyo? Tuachane na hayo. Unajua nini Makombo? Kwa haraka haraka tu nikikuangalia, lazima kuna swali unataka kuniuliza. Mimi nakuruhusu niulize swali, ila ukiniuliza na mimi naomba nikuulize swali. Ila kabla tujaulizana hayo maswali, sitaki nikuone katika msongo wa mawazo. Sitaki kabisa. Nataka nikuone ukiwa na furaha, kwa sababu wajawazito wengi mkienda hata hospitalini, madokta wanashauri sana muondoe msongo wa mawazo. Hiyo ni kwa ajili ya afya yako na mtoto aliyekuwa tumboni. Mimi sikulazimishi sana uijenge furaha, ila kuna kahistoria kafupi tu naomba nikusimulie, kahadisi kafupi tu. Huko miaka ya nyuma, kuna babu mmoja alikuwa hapendi kufanya ibada. Katika mtaa ambao alikuwa anakaa, wazee wenzie wengi sana walikuwa wanamshawishi na kumshauri na kumsihi sana amwabudu Mwenyezi Mungu, lakini yeye alikuwa hataki hata kusikia masuala ya ibada. Yule babu alikuwa na ndugu yake anafanya kazi Oman. Taarifa zikamfikia kwamba ndugu yako hapendi kufanya ibada. Yule kijana akampigia simu yule babu, akamwambia nimepata taarifa kwamba wewe hupendi kufanya ibada. Kwa nini? Akasema haya ni mambo yangu binafsi, msinipangie. Lakini yule kijana wa Oman akamshawishi sana na kumuomba afanye ibada, kwa sababu ndo kitu kizuri sana. Mungu amemuumba kwa ajili ya kufanya ibada na kuchuma mali za halali. Haikuishia hapo, akamwahidi siku 3 zinazokuja nitakuja Dar es Salaam, nikifika kuna zawadi nitakuletea, ukizipokea na kuzifurahia nataka ukubali kufanya ibada. Yule babu akakubali. Kweli bwana, siku 3 zilivyofika, mjuba wa Oman akashuka zake Dar es Salaam, na mtu wa kwanza kwenda kumpokea alikuwa yule babu. Alivyofika pale airport, mambo yakuwa mengi, alimkabidhi zawadi zake pale pale. Zilikuwa boksa 2, nguo ya ndani inamaanisha, na kanzu moja. Yule babu alifurahia sana tena sana, akachukua mzigo na kurudi nyumbani. Ikabaki yeye sasa kutimiza ahadi ambayo alikubaliana naye kwenda kuswali. Mjuba saa 7 ilivyofika akaingia zake masjidi, akawakuta wazee wenzie wanatia udhu. Lakini watu wengi sana walistaajabu, huyu vipi leo kaja msikitini? Kuna mzee mmoja akamshauri, akamwambia kabla hujatia udhu, nenda kwanza chooni kajisafishe, uje kutia udhu, alafu ndo kafanya ibada. Yule babu akatekeleza kama alivyoambiwa, akaingia zake chooni akajisaidia na kujisafisha, akaja zake kwenye kutia udhu, kanzu akaikunja. Ghafla kila mzee akiwa akimwangalia akaanza kutia astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Nini hiki? Umeona? Kuna mzee mmoja akamsogelea na kumgusa, akamwambia, mzee mwenzetu vipi? Yaani leo ndo mara yako ya kwanza kuja kufanya ibada, lakini kuna vitu unavifanya vya kujidhalilisha. Kwa sababu gani? Nini hiki unafanya? Anamuonyesha chini. Babu akamwambiaje? Haya mambo ya Omani, anamuonyesha kwenye kalio bila kujua nini kinaendelea. Akamwambia mambo ya Omani ndio yapo hivi, na maana watu wa Omani ndio wanafanya vitu kama hivi. Akasema sasa si shida iko wapi? Au mnaona gele hivi vitu ambavyo ameniletea mimi ndugu yangu kutoka Omani? Hizi ni zawadi ameniletea ndugu yangu. Akamwambia baba, sio hivyo, yaani makalio yako yako wazi. Ndo akaja kukumbuka kipindi anaingia zake chooni, alivyovua boksa kujisaidia, boksa alisahau juu, akakunja kanzu hivi hivi, makalio yote akanaonekana mbwa mbwa mbwa. Kwa hiyo yule babu dharau zake ndio zilimsukuma kujidhalilisha, na yote kwa yote kwa sababu alikuwa hapendi kufanya ibada.
Kila kitu akiulizwa anasema mambo ya Oman. Kila kitu akiulizwa anasema mambo ya Oman. Makalio kumbe yapo wazi. Hiko ndio anachokitaka mimi iko. Siku zote kila hadithi unaopewa sio lazima ielimishe. Kuna hadithi zingine zipo tu kwa ajili ya kufurahisha. Aya sasa Makombo, mimi nakuruhusu niulize swali.
Ni kweli hadithi yako imefurahisha, lakini ni furaha muda mfupi sana. Juzi kuna neno liliongea na ninatamani sana kujua ukweli wa hilo neno. Ulisema kuwa wewe huna uwezo wa kumtia mwanamke mimba. Hivi lile neno ulivyoliongea ni kweli au uliongea tu ili mradi?
Makombo, nilijua tu kama utaniuliza swali hilo. Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kawaida mtu anapouliza swali, kuna swali kwa jibu, kuna swali kwa swali. Ila mimi sitakupa swali kwa jibu. Nataka sasa nikuulize swali, ukilijibu swali langu utapata jibu la swali lako. Mimi na wewe tulilala usiku mmoja tu. Usiku mmoja tu. Tena tulivyolala nilifanya tendo na wewe kwa nguvu sana, tena kwa shida sana. Kitaalamu moja kwa moja nilikubaka. Kwa nini uniambie mimi ndio nimekupa mimba hali ya kuwa wewe kila siku ulikuwa unatoka kwa mabwana? Nitaamini vipi?
Nimekufesi wewe moja kwa moja kwa sababu sikatai, mimi kweli nina mwanaume. Sina wanaume wengi, nina mwanaume mmoja tu. Na katika huu mwezi zile ruti zote ulizokuwa unaona nakuja nyumbani kwenu, ni kweli nilikuwa natoka kwa mwanaume wangu, lakini sijakutana naye kimwili hata mara moja. Ndani ya huu mwezi mtu niliyekutana naye kimwili ni wewe peke yako, na ndio maana nilikufuata moja kwa moja nikakwambia kuwa mimi nina mimba yako.
Unajua nini Makombo? Maneno yako ni mazuri sana, tena sana, lakini mimi siwezi kukuamini kwa sababu wanawake wengi mnapenda kutengeneza uongo ili wanaume tuendelee kuwaamini. Mimi naamini wahenga walosema hakuna mwanaume mgumba, hakuna kabisa. Hata kama una nguvu za kiume za kumtia mwanamke mimba, atatokea mwanamke na kubambikia mimba na utapata mtoto. Wengi sana, vijana wengi sana ambao tunaishi katika hii dunia, baba zetu ambao tunaishi nao majumbani kwetu sio halali. Unayaona macho yangu, unaiona sura yangu, huenda leo ikawa siku ya mwisho kuniona. Na hii kwa sababu Doko ni traveler, msafiri. Yaani muda wote saa yote mimi najikata zangu Durban hapo South Africa kutafuta maisha. Kumbuka sana maneno yangu ambayo nakwambia leo. Kama una dii mbili huwezi kuelewa. Ila tafakari vizuri, huyo mtoto ambaye alikuwa tumboni kwako ni wa nani? Kama wa kwangu, damu mzito kuliko maji, nitajua.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Kilongango nimekomoka leo, nimekosa pa kuegama. Silaha yangu mkono, wenzangu wanashoka leo, penzi naligawanya. We moyo wako upo huru, ila wangu ndo na vidonda.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko aye, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno,